Iye. Taarifa.
Aka mume wangu ushavaa?
Mke wangu vipi? Njoo kwanza.
Aka mbona hujaniambia kama unatoka?
Ndio nimekuita hapa, nataka nikwambie mimi ndo natoka. Utapika futari gani leo?
Nimekuandikia listi au kutajia utavishika vyote, maana nataka mchele, nataka chumvi, nataka hamira, nataka unga ngano, nataka unga sembe wa uji ama mtama unichukulie.
Mhm.
Hiliki, mdalasini, uzile, kotimili, giligilani, vitunguu saumu, maanake nataka nipike vipopoo, nataka nipike magimbi.
Ngoja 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 ngoja. Mi hivyo.
Kwa ununue magimbi, ununue nyama, ununue na nazi 7.
Ngoja kwanza,
Na nataka kupika kaimati, sio kafikiria kaimati semu vya Kihindi, nataka nipike kaimati za Ramadhani.
naona listi kubwa mimi mambo hayo kichwani.
Ununulie na mtindi.
Mhm. Ushamaliza?
Ndio shamaliza, bado nimekumbuka.
Mm.
Nunulie na mafuta. Nichukulie na lakini mdalasini nataka ule wa kwenye miti ule, uende ukachukue kijiti spice. Na rafiki yangu kule ukifika mwambie Sharifa kanituma mdalasini. Atakutolea ile magome. Umesikia? Utakwenda na Vespa, utakwenda na Scudo.
Ngoja kabla hujamaliza nataka nikwambie wewe hizo vitu uniagizia mimi sijakishika hata kimoja.
Hebu ngoja kwanza, ngoja ngoja.
Wewe unacho umekishika?
Hebu subiri, subiri, subiri. Nimekumbuka, nilikuwa nishasahau, nimekuandikia. Hii hapa. Humu umeziona humu? Hapa utageuza, utafungua ndani. List yote nimekuandikia humu. Tutapika leo tu hivi.
Eh. Humu ndani tunafanya sherehe tuko watu wawili tu humu ndani.
Hata tukawa 12, lakini si Ramadhani tumefunga, lazima tupate futari. Humu nimekuorozeshea mafuta, utanunua kila kitu humu.
Ngoja kabla yote.
Humu nimekuwekea vitu vya nafaka. Hii hapa list.
Ngoja ngoja, mimi hata sina shida ya listi. Ikaa nayo mwenyewe huko. Maana hivyo vitu unaonagizia wewe utasema humu una sherehe, unafutarisha.
Sikiliza mume wangu, hii Ramadhani lazima tupate futari ya maana. Kama unataka vitu vile pale kavinunue. Nataka nifanye na juisi ya shoki shoki, ukanichukulia na shoki shoki mwera.
Ngoja mimi sina pesa hiyo kwanza. Hilo ukaa ukilijua. Mimi nina pesa ya kununua futari moja tu, sina pesa ya kununua futari 100 za nini zote hizi.
Aka mume wangu, si mwezi mtukufu, lazima tupate futari ya maana. Tule tucheuke.
Futari ya maana inakuja unapokuwa nacho.
Na nakwambia hivi sasa, wewe unakwenda tarawehe kila siku na mwezi huu tarawehe hakuna.
Ndio nakwambia hivi.
Mwezi huu wa Ramadhani hii tarawehe hakuna, alhamdulillah, maana mwaka jana ulienda ukaniongezea mke.
Nakwambia hivi ushamaliza kwanza?
Sasa mara hii hakuna tarawehe.
Ushamaliza?
Tarawehe utaswali chumba hichi hapa.
Yote sawa, mimi nakubaliana nayo.
Huku ndo utaswali tarawehe.
Uwezo wangu wa futari moja tu, hizo futari nyingine huwezi.
Basi kama hutaki kununua mume wangu, basi mundani usifuturu, kafuturu msikitini.
Nitaenda kufutari msikitini, nitakuletea.
Nenda kafutari Kiembe Samaki na kufutari wenzio.
Tutaenda mimi nawe kufutari Kiembe Samaki.
Siendi popote. Kama hutaki kununua vile vitu ushakorozeshea, basi ukafuturu Kiembe Samaki.
Mimi nitaenda kufutari msikitini, lakini we uwezo wa futari moja ndo ninaumie, sio mafutari yote.
Ndio mambo ya mjini mume wangu. Mimi ulipokuja kunioa uliniolea wapi? Si ulinichukua kwetu Mtendeni. Sisi kwetu Mtendeni, sisi Mindalawadi. Tukitaka kufuturu tunajaza busati mwanzo wa ncha mpaka mwisho wa ncha tunapanga futari.
Sasa
Ulikuwa huyajui hayo?
uko Mtendeni sasa hivi uko chini ya mnazini hapa. Sasa hakuna mtende, hakuna nini, uko chini ya mnazi.
Basi ukafuturu msikitini, na mimi naondoka na kenda kwa kina Mwahija. Kwani lazima na mimi leo kama niko na mimi ndani sikai, maana mimi nishazoea. Mume wangu nipike futari 18. Ndio kwetu Mtendeni tulivyo.
Sasa hapa utakuwa na futari moja tu.
Kama hutaki mimi nafutari kwa kina Mwahija.
Futari moja tu utakuwa nayo hapa. Hakuna futari saba.
Mimi futari moja